Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Uwoya Fashion and Trend. My name is Jimmy. Welcome to the Uwoya Fashion and Entertainment. Kwa stori mpya na habari zote kuhusiana na wasanii, bila kusahau mishono, mitindo na makala mbalimbali za kimichezo, bila kusahau burudani. Uwoya Fashion ndo chaguo lako sahihi. Endelea kufuatilia moja kwa moja katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Uwoya Fashion. Moja kwa moja leo tutaenda kuangalia na kukuangazia habari mpya kuhusiana na mishono ambayo imeweza kutrend kwa mwaka 2019, mwaka 2020, namna ambavyo wanawake wengi wameweza kudamshi kwa kutokana na material ya kitenge. Katika Uwoya Fashion tumekuwa ni vinara ambao tunajaribu kuwaangazia na kuwakumbushia ni jinsi gani unaweza ukapendeza na kudamshi kwa kutumia mishono ya vitenge, ambao mishono hiyo ni mishono imara, mishono ambayo imeweza kutrend kwa mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020 katika soko zima ama swala zima la fashion. Endelea kufuatilia moja kwa moja kwa kuangalia mishono mizuri ambayo imeweza kutrend na ambayo tutakuwekea moja kwa moja katika Uwoya Fashion. Kama wewe mwanamke, hii inakufaa, hii ni kwa ajili yako moja kwa moja. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata mishono mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo Uwoya Fashion and Trend pekee ndio tutakuwekea moja kwa moja. Lakini tukienda kuangazia swala zima la mishono ya vitenge, tunazungumzia vitenge ambavyo ni imara, vitenge ambavyo vina mvuto, vitenge ambavyo vina muonekano licha ya uimara. Ni sehemu gani ambapo unaweza kupata vitenge imara? Mimi na wewe leo ndo lazima tujuzane ili tuweze kufahamu jinsi gani tunaweza tukapendeza, jinsi gani tunaweza tukajifanya kuwa na mionekano mizuri katika jamii ama katika watu ambao wanatuzunguka, maybe makazini, maybe katika shughuli, maybe katika kitchen party, katika send off, katika harusi, hivyo katika afra yoyote ile. Lakini swala la msingi leo naenda kuambia, leo nitaenda kukutajia baadhi ya masuala ya msingi ya kuzingatia pindi unapohitaji ama unapoplan kutengeneza ama kushona nguo ya kitenge. Ni vitu gani vya muhimu na ni vitu gani vya msingi unatakiwa kuwa navyo wewe kama fundi, wewe kama mpenda fashion, wewe kama mpenda mitindo. Hii itakukuza na kukufanya uzidi kupendeza siku hadi siku kwa kutumia kitenge nje ya vazi lolote lile ambalo linaweza likakugharimu kwa pesa mingi. Twende tukaangalie baadhi ya vitu vya muhimu ama nguzo za kitenge. Ni jinsi gani unaweza ukapendeza na ukadamshi kwa kutumia kitenge ambacho ni kitenge cha kawaida, lakini kwa muonekano kinaweza kukupa muonekano wa bilioni 1, muonekano wa hela nyingi, lakini unakuwa umetumia hela ndogo tu. Issue ya kwanza ya kuzingatia ni kwamba unazingatia material ya kitenge. Kitenge ambacho una plan kukitumia ni kitenge material gani ama ni kitenge kutoka wapi. Pia issue nyingine ambayo issue ya pili ya kuzingatia na ya muhimu sana, angalia kwanza material ya kitenge ambayo unaitengeneza. Maybe color, tunaangalia color, mfanano wa rangi. Kwanza katika kitenge ama katika kila kitenge kunakuwa kuna mfanano wa rangi. Unaweza kukutana na kitenge kingine kinakuwa kina wekundu, kina weupe, hivyo. Kwa hiyo rangi zinakuwa shagara bagara. Kwa hiyo kutokana na wewe the way unavyojishape, unajiangalia wewe nguo gani ukizivaa zinakupendeza. Ndio maana unaweza ukavaa nguo mbili zenye mshono wa aina moja, lakini mtu ambaye amevaa maybe rangi zimeendana akasifiwa, ah, si leo umependeza, nguo zimekukaa. Ni kwa sababu gani? Issue ya msingi ya kuzingatia ni color match ama color range. Angalia kitenge ambacho unakinunua, je, color zake zinawiana? Je, unaweza ukavaa nguo ya juu ambayo color zake ama rangi zake zina uwiano? Kwa hiyo hilo ni moja kati ya swala la msingi la kuzingatia pindi unapohitaji kushona nguo ya kitenge. Swala la kwanza, angalia material. Swala la pili, angalia rangi za kitenge ziko katika muundo gani, kwa sababu lengo la kuangalia rangi za kitenge ni lazima uvae kitenge, utavaa na kitu kingine chini, maybe unaweza ukavaa kiatu ama juu ukavaa blouse ama ukavaa kitu chochote kile ambacho kitaleta muonekano mzuri kutokana na mfanano wa rangi ya material ya kitenge ambacho umeshonea mtindo wako wa nguo pamoja na kitu ambacho umekivaa. Unaweza ukavaa saa na kiatu ambao vitakuwa vina mechi na moja kati ya rangi ambayo ipo katika kitenge. Kwa hiyo huo ni moja kati ya uchambuzi mzuri ambao nimeweza kukuletea moja kwa moja katika Uwoya Fashion and Trend. Ni jinsi gani unaweza kujipangilia kimavazi katika uchaguzi mzuri wa kitenge ama material ya mishono ya kitenge. My name is Jimmy. Usisahau kuendelea kutufuatilia moja kwa moja. Ni baadhi tu ya machache ambayo nimeweza kukupatia ili uweze kunufaika na kupata mambo fulani ambayo yanaweza kukukuza na kukujenga katika swala zima la fashion na mitindo. Usisahau kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hiyo tu ni baadhi ya mishono ambayo nimeweza kukuletea leo, ambayo ni mishono inayoweza kudumu pasipo kufa kwa muda mrefu. Nashukuru sana kwa muda wako na kutakia siku njema.